Wanamwita hasa ya Muhammad adrikni, ya Rasulullah adrikni, na wengine ya Aliyu, ya Aliyu adrikni, na wengine.
Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Ashhadu annahu adda al-amana wa balagha ar-risala wa nasaha al-umma wa maha adh-dhulma wa kashafa Allahu bihi al-ghumma wa jahada fillahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Wa salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Wa ba'du, fa inna ahsana alhadithi kitabullahi ta'ala wa khayra alhadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharra alumuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. Allahumma inna na'udhu bika min an nakuna min ashabin nar. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya ayuha nabiyyu lima tuharrimu ma ahalla Allahu lak tabtaghi mardata azwajika wallahu ghafurur rahim. Qad farada Allahu lakum tahillata aymanikum wallahu mawlakum wa huwal alimul hakim. Wa idha asarra an-nabiyyu ila ba'di azwajihi haditha falamma nabba'at bihi wa adhharahu Allahu alayhi 'arrafa ba'dahu wa a'rada 'an ba'd. Falamma nabba'aha bihi qalat man anba'aka hadha? Qala nabba'ani al-alimul khabir. In tatuba ila Allahi faqad saghat qulubukuma wa in tadhahara alayhi fa inna Allaha maulahu wa Jibrilu wa salihul mu'minin wal malaikatu ba'da dhalika dhahir. Naambiwa nimerudi nyuma. Kweli. Leo tunasoma Suratul Hadidi. Tulimaliza Talaq, tunasoma Al-Hadid. Bismillahir Rahmanir Rahim. Sabbaha lillahi ma fi samawati wal ardi wa huwa al-azizul hakim. Lahu mulku samawati wal ardi yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Huwa al-awwal wal akhir wal zahir wal batin wa huwa bikulli shay'in alim. Huwa alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin thumma istawa ala al-arsh. Ya'lamu ma yaliju fil ardi wa ma yakhruju minha wa ma yanzilu minas samai wa ma ya'ruju fiha wa huwa ma'akum aynama kuntum wallahu bima ta'maluna basir. Lahu mulku samawati wal ardi wa ila Allahi turja'ul umur. Yuliju al-layla fin nahari wa yuliju an-nahara fil layl wa huwa alimun bidhati sudur. Aya hizi za mwanzo za Suratul Hadidi ambazo zimeanza na tasbih zinautangaza ukubwa na utukufu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na zinathibitisha uhalali wa tauhidi ya kwamba anayestahiki kuabudiwa katika ulimwengu huu ni Allah peke yake, kwa sababu ndiye aliyemiliki ulimwengu na vilivyomo, na kavimiliki si kwa kuvinunua wala hakuviteka nyara wala hakuazimwa, ila kaumba, havikuwepo, kaumba yeye. Kwa hiyo kila kilichopo ulimwenguni ni kiumbe kinastahiki kumwabudu Muumba.
Sabaha lillahi ma fi samawati wal ardi, vinamsabihi Allah viumbe vyote vilivyoko mbinguni, kuanzia mbingu zenyewe na vilivyoko mbinguni na ardhi na vilivyopo ardhini. Wa huwa al-azizul hakim, Mola huyo anayesabihiwa na ulimwengu ni mwenye nguvu na ana hikma. Sabaha maana yake nazaha, nazaha Allahu wa majjadahu wa qaddasahu ma fi samawati wa ma fi al-ardi, vinamtakasa Allah kutokana na zile kasoro, aibu, shutuma anazopewa nazo. Viumbe vyote havikubaliani na wenye kumshutumu Allah, kumtia kasoro Allah, kumwaibisha Allah. Wa majadahu, na viumbe vyote ulimwenguni vinamtukuza Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qaddasahu, sabaha na qaddasa, kwenye Kiswahili tuna upungufu wa maneno, tuna tafsiri ndio hivyo hivyo, vinamtakasa. Al-Azizu maana yake alqawiyu alghalibu ala kulli shay, ni mwenye nguvu ambaye yeye ndiye mwenye kukitenza nguvu na kukishinda kila kitu. Sasa maana ya aya sabaha lillahi ma fi samawati wal ardi, ai maana yake majjada Allaha wa nazahahu, vinamtukuza na kumtakasa Allah ani sui, kutokana na mabaya yote, ila zote, kasoro zote, mapungufu yote. Kullu ma fil kauni, viumbe vyote vilivyopo ulimwenguni, kuanzia mbingu na vyote vinavyopatikana mbinguni na ardhi na vyote vinavyopatikana ardhini na hata vilivyopo baina ya mbingu na ardhi, eneo la ulimwengu kwa ujumla, vilivyomo ndani yake vinamtambua muumba wao na vinamheshimu, vinamtakasa, kama Allah alivyosema, wa kullun qad alima salatahu wa tasbihahu, vyote vilivyoumbwa kwenye ulimwengu huu vinajua namna ya kusema sala zao na namna ya kumtakasa muumba wao. Vyote tunaojitia hamnazo ni sisi binadamu na majini tu, ambao ndo watahiniwa. Kwa ajili yetu pameandaliwa siku ya hisabu, na kwa ajili yetu ndo pameandaliwa moto na pepo. Lakini viumbe vingine vinamtambua muumba wao na vinajua namna ya kuwasilisha ibada zao kwa muumba wao. Minal insani, vinamtakasa Allah kuanzia binadamu, maana hawakuharibika wote, wa hayawani, na wanyama, wanabati, na miti na mimea, vyote vinajua kumtakasa Allah. Qala Sawi, amesema mwana wa chuoni Sawi, watasbihu tanzihu lmaula, tasbihi maana yake ni kumtakasa Mola an kulli ma yaliqu bihi, kutokana na chochote ambacho hakifanani naye, si laiki yake. Kumtakasa Allah qaulan wa fi'la, kwa maneno na vitendo pia. Usitende kitendo ambacho kitaonyesha unamuaibisha aliyekuumba, wala usiseme maneno ambayo tafsiri yake yanamuaibisha aliyeumba, yanamdharau, yanamtia kasoro. Sasa viumbe vyote ulimwenguni vimeandaliwa, vinamjua, vinamheshimu muumba wao. Wa itiqadan, pia vinamtakasa viumbe vyote kwa itikadi. Tasbihu maanake tanzihu lmaula, ni kumtakasa Mola an kulli ma yaliqu bihi qawlan wa fi'lan wa i'tiqada, kumtakasa Mola kutokana na yale ambayo hayalaiki kusifiwa naye. Kutakaswa kwake ni kwa maneno, kwa vitendo na itikadi. Ile itikadi ya mtu iwe sahihi, amuelewe vizuri muumba wake mtu. Man sabaha fil ardi, wako wanaoleta tasbihi katika ardhi, walmai, na wengine wanaishi kwenye maji.
Idha dhahaba wa abada fihima. Min make tasbih, anasema min inatokana na neno sabhun fil ardi wal ma'i idha dhahaba wa abada fihima. Sabhun fil ardi au fil ma'i idha abada fihima au dhahaba fihima, kajitenga mbali na maji, kajitenga mbali na ardhi. Pia linaitumika ile neno sabaha minal ardhi, kaachana nayo mbali, labda anapaa angani. Kwa hiyo kuna mambo au sifa huwa anasifiwa nazo Allah na viumbe wake, lakini hafanani nazo na hazipendi, kama kusema ana mwenza wakati hana mwenza, kusema mambo mengine muongo, kasema atafanya hayawezi, yeye kaahidi, nyinyi mnasema hayawezi. Kama kasema anafufua waliokufa, kuna watu wanakataa kata kata, aliyekufa kaoza atapatikana wapi? Sasa hayo ni mapungufu, ni kasoro anatiwa Allah. Sasa kumsabihi Allah ni kwamba vitu vyote asivyofanana naye usimsifie navyo. Wa tasbihu luqalai, na tasbihi za watu wenye akili, viumbe, tasbihi za viumbe wenye akili bilisani lmaqali, zinapatikanwa pia katika lugha ya vitendo, lugha ya maneno. Wanasema subhanallahi, kwa maneno wanamtakasa Allah. Kwa hiyo kwa vitendo na maneno Allah anasabihiwa na viumbe vyake vya mbinguni na vya ardhini. Wa tasbihu ljamadi, na tasbihi ya vitu visivyo na uhai kama mawe, bilisani lhali, navyo pia vinamsabihi Allah kwa lisani lhali, lugha ya vitendo. Yale maisha yenyewe ya viumbe hivyo vyenye uhai na visivyo uhai yanaonyesha ni kumsabihi Allah subhanahu wa ta'ala. Yani anna dhatuha dalatun ala tanzihi saniha, dhati ya hivi vilivyoumbwa hapa duniani, mbinguni na ardhini, inaonyesha kwamba aliyeviumba hivi katakasika, an kulli naqsin, katakasika na kaepukana na kila mapungufu. Kwa lugha fupi, ukiangalia vilivyoumbwa na ukazingatia kwa makini maumbile ya kila kilichoumbwa, basi utauona uwezo wa muumbaji na huwezi kumtia kasoro, lazima utamtakasa. Kwa hiyo tasbihi inaonekanwa na viumbe wenye akili ndani ya vitu visivyo na akili wala visivyo na uhai, kwa sababu mwenye akili akikiangalia kilichoumbwa hakina uhai, anaona hikma ya muumbaji, uwezo wa muumbaji. Kwa hiyo chenyewe kile alichopata yeye maarifa, hikma ya kumjua muumbaji, nacho kinamtakasa Allah vile vile, ala lisani lhali, kwa lugha ya vitendo. Waqila bilisani lmaqali aidan, na wanasema wengine hata hivyo visivyo na uhai visivyosema pia vinamtakasa Allah kwa lugha ya maneno, lakini ndo kama Allah alivyosema, wa kullun qad alima salatahu wa tasbihahu, vitu vyote alivyoviumba kavielimisha namna ya kumsabihi Allah na namna ya kumwomba Allah. Walakin la tafqahuna tasbihahum, lakini nyinyi wenye akili hamfahamu viumbe vingine visivyo akili vinasabihi vipi, lakini aliyeviumba anajua vinavyomsabihi yeye muumba. Hiyo ni aya ya 44 kwenye Suratul Isra, kullun qad alima salatahu wa tasbihahu. Au kuna aya nyingine nasema walakin la tafqahuna tasbihahum, lakini nyinyi binadamu hamfahamu viumbe vingine vinamsabihi vipi Mola wao. Waqala Alkhazin, na amesema Alkhazin, tasbihu luqalai, tasbihi ya viumbe waliopewa akili kama malaika, majini na wanadamu. Tanzihu llahi azza wa jalla, ni kumtakasa Allah mwenye nguvu na utukufu, an kulli suin, kuepukana na kila baya lisilofanana naye Allah subhanahu wa ta'ala.
Wa amma la yaliqu bijalalihi, na ni kumtakasa Allah na lolote ambalo halilaiki kwa utukufu wake hilo kusifiwa nalo Allah. Wa tasbihu ghairi aluqala, na tasbihi ya viumbe visivyo na akili. Min natiqin wa jamadin, kuanzia vile ambavyo vina sauti na visivyokuwa na sauti. Ikhtalafu fihi, wamekhtilafiana wanawachuoni, vipi viumbe visivyoongea vinamsabihi Allah. Faqila, pamesemwa tasbihuhu, tasbihi ya viumbe ambavyo havina akili, dalalatuhu, ni ile dalili tunayojifunza sisi kwa kupitia hivyo vilivyoumbwa. Ukikiangalia kilichoumbwa utasema ama muumba hapa akatumia uwezo wa hali ya juu na hikma kubwa. Kwa hiyo wewe kule kujua kwamba hichi kimeumbwa na muumba kakifanya kwa hikma, hiyo inatosha, ni tasbihi ya hicho ambacho kimekupa wewe akili ya kujua uwezo wa muumba. Kukiangalia kilichoumbwa au kilichofanywa, dalalatuhu ala sani'ihi, chochote utakachojifunza kwa kuzingatia kilichoumbwa, basi hiyo inatosha kuwa ni dalili ya kuonyesha uwezo wa aliyekiumba, na hiyo ndo tasbihi yake. Fakaannahu natiqun bitasbihihi, kama kwamba kile ulichokiangalia ukapata mazingatio, basi kimeongea kwa kumsabihi Allah, kimemsabihi Allah, na wewe ukapata ibra ya kuzingatia na kujua uwezo wa aliyekiumba. Waqila, na panasemwa vile vile, tasbihuhu, tasbihi ya vitu visivyo na akili, bilqauli, inatoka kwa kauli ya saa, navyo vinasema. Wayadullu alaihi qauluhu taala, na tunasema hivyo kwa sababu ya dalili inayopatikana kwenye kauli ya Allah alivyosema, wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahu, hakuna chochote katika ulimwengu alichokiumba Allah isipokuwa kinamsabihi na kumuhimidia aliyekiumba. Walakin, lakini, la tafqahuna tasbihahum, nyiwe wenye akili hamfahamu hivi viumbe vingine vinamsabihi vipi Mola wao. Yani maana yake la tafqahuna qawlahum, hamfahamu maneno ya viumbe vingine visivyosema. Walhaqu, na kilicho sawa, anna tasbiha huwa alqawlu alladhi la yasduru illa min alaqil, kilicho sawa ni kwamba tasbihi haipatikani isipokuwa kutoka kwa kiumbe mwenye akili, yule anayeongea. Alarifu billahi taala, tena awe anamtambua Allah mtukufu. Wengine wana akili lakini hawamtambui Mola mtukufu. Kwa hiyo tasbihi kwa kawaida tunavyozoea, tunavyoelewa, hutoka kwa kiumbe mwenye akili tena anayemtambua muumba wake. Wamasi wal aqil, na kwa kutoka kwa kiumbe asiye na akili, fahiya tasbihuhu wajhani, viumbe visivyo akili tasbihi zao ziko za namna mbili. Tunaweza tukapata taaluma ya kujua tasbihi ya viumbe visivyo na akili iko ya namna mbili. Ahaduhuma, moja katika namna mbili, annaha tadullu ala ta'zimihi, kile kilichoumbwa hakina akili, lakini mwenye akili akikiangalia kisicho na akili, yeye anapata maarifa ya kujua taazima ya Allah. Kwa hiyo hichi kisicho na akili, pengine kisicho na uhai, kinampa tanbihi mwenye akili ya kumsabihi Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hichi kimemsabihi Allah na mwenye akili akamsabihi Allah kwa kuzingatia kisicho na akili. Watanzihuhu, na kumtakasa Allah aliyekiumba kisicho na akili. Mwenye akili anakizingatia kisicho na akili akajua kumtakasa Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba Mola wangu hapa amefanya jambo kubwa, jambo la maajabu. Hiyo ni njia moja ya tasbihi ya viumbe visivyo na akili. Wathani, na njia ya pili, anna jamia almawjudati, hakika ya vitu vyote vinavyopatikana hapa ulimwenguni, Biasriha, kwa ujumla wake, bila ya kubagua ni hichi na hichi au aina hii na hii. Viumbe vyote vinavyopatikana hapa ulimwenguni, munqadatun lahu, vimeelekezwa, vimeongozwa. Yatasarrafu fiha kaifa yasha, Allah katika kuvielekeza au kuviongoza viumbe hivyo huwa anafanya tasarufu atakavyo. Unaweza ukawa kuna kitu hakina akili, lakini kikawa kwa mwenye akili anapata mazingatio makubwa kwamba hichi kimeumbwa na kimeelekezwa, kinafata maelekezo. Yani hata kwa mfano miti haina akili tunavyoona sisi, haiongei miti, lakini kuna miti inayotambaa. Unapanda mpesheni kwa mfano chini ya mti mkubwa, mpesheni haujitegemei mpaka upande utegemee mti mwingine. Lakini tizama mpesheni unavyojua hapa tawi liko karibu, kwa hivi unaelekea, ukikaribia unatoa nyuzi wenyewe unaenda kuzonga pahala. Sasa hii si akili? Huu mti una akili kiasi hicho? Lakini hii inakupa wewe ishara ya kwamba muumba aliyeumba mmea huu na jinsi alivyouandaa kujikimu na kufikia mahitaji yake, ana uwezo wa hali ya juu. Kwa hiyo mti pia unakufahamisha uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kama mti umeleta tasbihi, na wewe na akili yako ukajifunza kwa mti kumsabihi Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba Allah ndiye anayesarifu kwenye ulimwengu huu vitu vyake vyenye uhai, visivyo uhai, vinavyoongea, visivyoongea. Kwa wewe mwenye akili lazima kama utakuwa na muda wa kuzingatia, unapata kitu cha kujifunza, unawaidhika. Kwa hiyo hicho utakachokipata wewe mwenye akili, basi pia ni tasbihi kutoka kwenye kitu kisicho na akili. Fa in hamalna tasbiha ala alqawli, kama tutaimaanisha au tutaifahamu tasbihi ni lazima ile ya kutamkwa tu, kusema subhanallah, kana almuradu biqawlihi, itakuwa muradi kwa kauli yake Allah, sabbaha lillahi ma fi samawati wal ardi, vinamsabihi Allah vyote vilivyopo mbinguni na vilivyopo ardhini. Almalaikatu, mbinguni kuna viumbe wanaitwa malaika. Walmu'minun, na hapa ardhini pana watu wenye kumwamini Allah. Hao ni watu wanamwamini Allah, kwa hiyo wanamsabihi Allah. Alarifuna billahi, waumini ambao wanamtambua Allah. Wengine ni makafiri hawamtambui Allah aliyeumba. Wa in hamalna, na kama tutaibeba kwa maana nyingine, wa in hamalna tasbiha, tukiibeba tasbihi ala tasbihi almaanawi, tukajana maana tasbihi ile ya kimaana, tutakuwa tuna maana hii, fajamiu ajzai samawati wa ma fihima fa wa ma fiha, maeneo yote ya mbinguni na vilivyomo kwenye maeneo ya mbinguni, min shamsin, kuanzia jua, wa qamarin, mwezi, wa nujumin, na nyota, wa ghairi dhalika, na vitu vingine vya mbinguni ambavyo hivi haviongei, havina akili tunavyoona sisi, hivi viko mbinguni. Wa jamii dharatin, na punje punje zote, al-ardhina, za hapa kwenye ardhi, chembe za mchanga, wama fiha, na vilivyomo ardhini, min jibalin, kuanzia majabali, wa biharin, na bahari ipo ardhini, wa shajarin, na miti, wa dawabin, na wadudu wanaotambaa juu ya ardhi, wa ghairi dhalika, na vitu vingine visivyokuwa hivyo. Kulluha musabbihatun, vyote viumbe hivi vinamsabiha Allah. Khashiatun, vinamnyenyekea Allah. Khadi'atun, vina unyenyekevu kwa Allah. Lijalali azamatillahi, kwa ajili ya kuonyesha utukufu na ukubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala. Munqadatun lahu, viumbe hivi vimeelekezwa kwenye hilo la kumtambua Allah. Yatasarrafu fiha kaifa yasha, Allah huwa anaviendesha, anavisimamia viumbe vilivyomo mbinguni na ardhini anavyopenda mwenyewe. Na viumbe vinginevyo ukimtoa binadamu na jini, vyote vinakuwa ni vielekevu, havina tabia ya kuasi, vinamtambua muumba wao.
Ila katika sisi watahiniwa binadamu na majini ndo wanapatikana wengineo hamnazo, wakawa na tabia tofauti. Fa in qila, kama patasemwa, qad jaa fi ba'dhi fawatih as-sura, qad jaa fi ba'dhi fawatih as-suwari, mbona tunapata maelezo katika baadhi ya mianzo ya sura sabaha lillahi. Sura nyingine zinaanza na neno sabaha lillahi bilafdhi almadhi, kwa tamko la kitenzi kilichopita. Sabaha yani vimeshamtakasa, vimetakasa lillahi, kwa ajili ya Allah. Wa fi baadhiha, na katika baadhi ya sura iko yusabbihu lillahi bilafdhi almudhari, kwa tamko la mudhari, tamko endelevu, vinamsabih. Kwa hiyo vilimsabih, vinamsabih. Famal muradu, Sheikh anasema nini maana yake tofauti hii? Vilimsabihi zamani, sasa hakuna, kwa hiyo madhi. Au yusabbihu, vinamsabihi sasa, zamani haikuwepo, au vinamsabihi tangu mwanzo mpaka sasa na vitakavyokuja. Famal muradu, nini makusudio? Qultu, Shekhe anasema kama kuna mtu atajiuliza suala hilo, mimi nasema fihi isharatun ila kauni jamii al-ashya musabbihan lillahi abadan. Kwenye dhamiri zote mbili hizo, kwenye sigha zote hizo mbili, kuna ishara inayoonyesha viumbe vyote ulimwenguni vinamsabihi Allah milele, tangu zamani na sasa na mpaka ulimwengu utakwisha. Vyote vina obey the rule of creation. Alivyoviumba Allah havijakiuka utaratibu wa kimaumbile, isipokuwa hawa thakalaini ndio wenye tabia ya kuasi. Ghaira mukhtasin biwaqtin duna waqtin, viumbe kumsabihi muumba wao hakutegemezwi kwenye wakati fulani na wakati fulani ikawa haipatikani hiyo tasbihi. Ni tendo endelevu tangu mwanzo wa ulimwengu mpaka utakwisha ulimwengu. Bal hiya kanat musabbihatan abadan fil madi, vilikuwa vinamsabihi Allah, maana yake ni muda wote katika kipindi kilichopita. Wasatakunu musabbihatan abadan fil mustaqbal, na viumbe vyote vitakuwa vinamsabihi Allah milele katika muda wote ujao, si kitu cha muda maalum. Viumbe vilivyoumbwa vinamfahamu muumba wao na vinamsabihi muumba wao, havimtii kasoro, havimdhanii vibaya, labda baadhi ya binadamu na majini. Wa huwa al-azizu al-hakim, na yeye Allah ni mwenye nguvu na ana hikma. Al-azizu al-ghalibu alladhi la yughlabu, ana nguvu ambaye hashindwi na chochote na yoyote. Wa huwa al-ghalibu, Allah ni mshindi ala amrihi, kwenye jambo lake lolote analotaka kufanya lazima liwe tu, hakuna wa kuweza kumkwaza akasema hili hafanyi, hili tutamblock, hakuna. Alladhi, Allah ndiye ambaye la yumani'uhu wala yunazi'uhu shay'un, hakuna chochote katika ulimwengu huu kinachoweza kumzuilia jambo lake analotaka, wala hakuna chochote katika ulimwengu huu kinachoweza kumnyang'anya jambo lake alilonalo, kwamba anafanya hivi lakini tutamnyang'anya uwezo huu wa jambo hili asifanye. Alhakimu, maana yake Allah ni hakimu fi afalihi, kwenye anayoyafanya. Kila analolifanya Allah subhanahu wa ta'ala analifanya kwa hikma ya hali ya juu. Alhakimu fi afalihi alladhi, Allah ni hakimu kwenye matendo yake ambaye la yafalu illa ma taktadhihi alhikma, hafanyi jambo ila kwa namna ambayo hikma inahitajika, analifanya kwa hikma kubwa sana, wal maslaha, na kwa kuzingatia maslahi. Hakuna jambo analofanya Allah akatokea yoyote akasema lau angefanya hivi ingekuwa vizuri zaidi kuliko hivi alivyofanya, bali kama hivyo alivyofanya Allah itaharibika, watu watatafuta namna ya kurejesha vile vile alivyokuwa akafanya Allah, ila ikishindikana Yani kakuwekea macho mawili, kulia na kushoto, lakini mtu hakuna asema mimi sikupenda design hii, nitafanya operation nifanye moja liwe juu moja liwe chini. Hakuna. Na ikitokezea mtu kapata accident, juso likachunika likashuka jicho moja, atatumia pesa zake zote, kila atakaposikia kuna specialist atakuweka sawa, amfate amuweke sawa. Vile alivyowekwa ndo bora zaidi, na huwezi ukasema iko namna nzuri zaidi kuliko hii. Kwa hiyo anayoyafanya Allah anayafanya kwa hikma ya hali ya juu, na hamna zaidi ya hivyo alivyofanya yeye, na ana nguvu ya kwamba akitaka lake liwe lazima liwe, hakuna kusema hili tutamkwaza asilifanye. Thumma dhakara taala, kisha akataja Allah mtukufu azamatahu, ukubwa wake, wa qudratahu, na uwezo wake. Yeye ni mkubwa na ana uwezo. Faqala, akasema kuonyesha uwezo wake, lahu mulku samawati wal ardi, Allah ndiye mwenye ufalme, mwenye kumiliki, ana mamlaka kwenye maeneo yote ya mbinguni na maeneo yote ya ardhini. Hakuna mwingine mwenye kudai anaweza akawa na nguvu ya kuingilia kati mamlaka ya mbinguni na ya ardhini, amnyang'anye Allah, hakuna. Lahu mulku samawati wal ardi yuhyi wa yumitu, ni wake Allah ufalme na ndiye mwenye mamlaka ya kufanya tasarruf kwenye maeneo yote ya mbinguni na maeneo yote ya ardhini. Yuhyi wa yumiti, huumba viumbe akaviweka humo vikawa na uhai, na vingine anavyotaka kuviondoshea uhai anaviondoshea uhai. Yani kuwe na mtu kwa watu wake ni muhimu, anapendeza sana, watu wanamhitaji. Allah akisema ninamchukua, wote duniani hawana uwezo wa kusema huyu tunamzuia haondoki, haiwezekani. Kwa hiyo yeye ndo mwenye mamlaka, mwenye tasarruf katika mazingira ya mbinguni na ardhini. Ana uwezo yeye wa kuweka viumbe kwenye uhai, na yeye ndo mwenye uwezo wa kuwaondoa viumbe kwenye uhai. Yuhyi wa yumitu, hiyo kazi anamiliki Allah peke yake, hakuna mwingine anamiliki. Japo walijaribu Namrudh ibn Qan'ani kushindana na Nabii Ibrahim. Alam tara ila alladhi haja Ibrahima fi rabbi, mmemuona mtu aliyekuwa anajadiliana na Ibrahim kuhusu kadhia ya uwezo wa Mola wake. Namrudhi alidai yeye ni Mungu, kwa hiyo watu wote wamwabudie yeye. Ibrahim kaja kuwalingania watu, huyu hafai kuabudiwa, huyu na nyinyi tunastahiki kumwabudu Mola mmoja. Sasa kamuuliza Ibrahim, Mungu wako kwani wewe nani huyu unayemnadi unayemtangaza kwa watu? Ibrahimu akaambia, Rabbi alladhi yuhyi wa yumitu, Mola wangu ni yule ambaye ndiye anayehuisha na kufisha, anavileta viumbe ulimwenguni havipo, akavileta vikawepo kwenye uhai, na ni yeye ndiye ambaye akihitaji kuviondoa anaviondoa kwenye uhai. Anayemiliki uhai na mauti ndo Mola wetu. Namrudhi akamwambia, ana uhyi wa umitu, hilo dogo tu hata mimi naweza kufanya. Yeye anatafuta watu tu, washabiki wake wasije wakamwasi. Sasa kuhuisha kwake yeye Namrudhi ni kumchukua aliyekuwa anastahiki kifo, akamwambia nimekuachia huru na kubakishia uhai wako. Lakini toka hapo alikuwa hai, na kufisha kwake ni yule ambaye yu hai akamuua. Sasa Allah hafanyi hivyo. Wewe umeua kiumbe ambaye alikuwa ana uhai, uhai hukumpa wewe. Lakini sasa ukiambiwa ulete kiumbe mwingine kwenye uhai ambaye hapa duniani hayupo, huwezi. Sasa mwenye uwezo wa kuhuisha na kufisha ni Allah. Maana yake duniani huleta viumbe hawajakuwepo. Anakuwa kijana barobaro miaka 14, akifikia 18 anakera wazee wake, nataka kuoa. Alipokuwa kwenye umri wa miaka 8 mpaka 14 Hakuna aliyekuwa anaweza kutabiri huyu atapata watoto wangapi, wanaume wanawake, lakini Allah anamjua huyu mtoto wa leo atafikia umri mkubwa, atazaa watoto wake na hivi. Allah ndo anayewaleta kwenye uwepo, hawakuwepo, anawaleta. Kwa hiyo huyu ndiye Allah ambaye ufalme, umiliki, uendeshaji wa mambo ya mbinguni na ardhini uko kwenye dhamana yake. Analeta viumbe kwenye uwepo, kwenye existence, na anaweza akawaondosha wengine wakatoweka. Huwa jalla waala, Allah mwenye utukufu na ambaye yeye ndiye wa juu kwa cheo, almalikul mutasarrifu fi khalqihi, ni mfalme anayeendesha mambo kwenye viumbe vyake. Yuhyi man yasha, humleta kwenye uhai yule anayemtaka kumleta. Wayumitu man yasha, na humfisha akamuondoa kwenye uhai yule anayetaka kumuondoa. Na kwa sababu kanuni ya maumbile ya maisha haya ni maisha ya mpito, sote sisi ni marehemu. Kila anayefikia muda wake Allah anamuondosha akamuhifadhi mahala anapojua yeye. Siku akitaka kumrejesha yeye mwenye ufalme huo ndo asema atawarejesha wote baadaye. Kwa hiyo yuhyi man yashau min khalqihi, humleta kwenye uhai anayemtaka. Wayumitu man yasha, na humfisha akamuondosha kwenye uhai anayetaka kumuondosha. Qala al-Qurtubi, amesema Qurtubi, yumitu al-ahyaa fi dunya, Allah ndiye anayesababisha vifo akawafisha wale ambao leo duniani wako hai, yeye ndo anawaondoshea uhai wakafa. Wayuhyi al-amwata lilba'thi wan-nushuri, na yeye ndiye atakayekuja kuwarejeshea uhai wale maiti waliozikwa siku ya kufufuliwa na watu wote kukusanywa pamoja. Katafsiri hivyo Qurtubi. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, Mola huyu anaweza kila kitu hapa ulimwenguni. Wa huwa, na Mola huyo, ala kulli shay'in qadir, ni muweza juu ya kila kitu. La yujizuhu shay'un fil ardi wala fis samai, Allah hashindwi na jambo lolote mbinguni wala ardhini. Wa lafdhu qadirun, na neno qadir mubalagha, hili liko katika sigha ya mubalagha. Fil qadiri, qadir na qadir, alqadiru ni muweza, lakini qadir hii ni mubalagha, imeongezwa uzito kidogo. Lianna fa'il, kwa sababu sigha ya fa'il ni kama ile rahim, rahmanu rahim, sakranu sakir. Sigha hii ya qadir ni iko kwenye wizani wa fa'il. Min siyaghi almubalagha, katika zile sigha za balagha au mubalagha za kuzidisha vitu uzito katika lugha. Huwa al-awwal wal-akhiru, yeye Allah ndiye wa mwanzo na ndiye wa mwisho. Wa mwanzo kwa sababu huu ulimwengu na tunavyovijua na tusivyovijua haukuwepo, yeye ndiye aliyevileta ulimwengu na vilivyomo ndani yake. Lakini kabla ya kuvileta yeye yupo, na hatutakiwi kujaji. Kabla hajaumba huu ulimwengu alikuwepo wapi? Alikuwa anafanya nini? Sababu ya kuwepo kwake yeye ni ipi? Alianza kuwepo miaka mingapi kabla hajaumba? Ukienda huko unapotea. Sisi tunaambiwa yeye yupo, yupo tu tangu na tangu, hana mwanzo. Kwa hiyo katika vitu vyote tunavyovijua na vyote tusivyovijua katika ulimwengu huu, Allah ndiye mvumbuzi wake, kavileta yeye. Kwa hiyo yeye ndo wa mwanzo kuliko kila kitu. Kabla ya kila kitu yeye yupo. Muda gani usiulize, alikuweko wapi usiulize, alikuwa kwenye mazingira gani usiulize. Anga hiyo usende, huwezi, huna uwezo nayo. Jua tu huwa al-awwalu, katika huu ulimwengu Allah yeye ndo wa mwanzo kabla ya kila kitu. Laisa liwujudihi bidaya, Kuwepo kwake yeye hakuna mwanzo, huwezi kusema alianza lini. Laisa liwujudihi bidaya, kuanza kwake Allah, kuwepo kwake hakuna mwanzo. Wala libakaihi nihaya, wala atakapodestroy ulimwengu huu na vilivyomo, yeye hana ukomo, tuseme ataishi kwa miaka mingapi baadaye, hana mwisho, hana mwanzo, hana mwisho. Wadhahiru walbatin, na yeye Allah ndiye wa dhahir na ndiye wa batin. Dhahiri bimaana kitu kiko wazi wazi kinaonekana. Kwa hiyo Allah yeye ndo dhahir. Kila kitu ulimwenguni hapa kinaakisi uwepo wa Allah. Kwa hiyo Allah anaonekana dhahir, lakini kwa kupitia alivyovifanya. Kila kitu kinakuonyesha uwepo wa Allah na uwezo wake. Walbatin, na yeye ndiye wasiri aliyefichikana, kwa sababu hakuna anayeweza kutrace akajua physical appearance yake Allah ipi, kafichikana. Na anasema laisa kamithlihi shay'un, Allah hafanani na chochote katika vitu vilivyopo ulimwenguni. Kwa hiyo usichukue chochote ukakikadiria Allah yuko kama hivi. Kwa hiyo huyo albatin ni wasiri. Aldhahiru liluquli biladillati walbarahin, Allah yuko dhahiri kwenye akili za viumbe wenye akili. Akili za viumbe zinamuona Allah dhahir biladillati walbarahini, kwa kupitia dalili na hoja anazojenga kwenye maelekezo yake na vitu alivyoviumba tukivizingatia vinatuonyesha uwezo na uwepo wa muumbaji. Kwa hiyo yuko dhahir biladillati walbarahini dalati ala wujudihi, tuna dalili za kutosha na hoja nyingi za kiakili zinazoonyesha dalili ya uwepo wa muumba wa ulimwengu huu na anasimamia ulimwengu wake. Kwa hiyo ni dhahir kwa sababu ya dalili zinazotujulisha mwenye ulimwengu huu yupo. Albatin, anajiita yeye ni wasiri wa ndani, kafichikana. Alladhi la tudrikuhu alabsaru, ni kwa sababu hakuna katika wenye macho anaye uwezo wa kumuona, haonekani. Wala tasilu luqulu ila maarifati kunnihi dhati au kunhi dhatihi, na akili zozote za viumbe waliopewa akili hazina uwezo wa kufikia mahala ya kujua dhati ya Allah hasa ikoje, yeye mwenyewe hasa yukoje. Au viumbe waliopewa akili, hakuna aina yoyote ya viumbe wenye akili, si malaika, si wanadamu, si majini na wengineo kama wapo, anayeweza kusema Allah yuko kama hivi kama hivi. Kwa hiyo yeye kafichikana, albatin. Wa fil hadithi, na imekuja katika hadithi, anta alawwalu falaysa qablaka shay'un. Haya ni maneno ya Mtume alivyokuwa akamsifu Mola wake. Anta alawwalu, Mola wangu wewe ndiye wa mwanzo, falaisa qablaka shay'un, kabla yako wewe hapakuwa na kitu. Wewe ndo mwanzo wa kila kitu, vyote umevianzisha wewe, kabla yako hakukuwa na kitu. Wa anta al-akhiru, na wewe ndiye wa mwisho, vyote vilivyopo tunaambiwa vitateketea, kullu shay'in halikun illa wajha. Kwa hiyo Allah yeye ndo al-akhiru, Allah wewe ndiye wa mwisho, falaisa ba'daka shay'un, baada ya kuteketeza hivi tunavyoviona hapatokuwa na chochote baada yako, yani wewe upo, hupotei. Wa anta dhahiru, na wewe Allah ndiye wa dhahiri, falaisa fawqaka shay'un, juu yako wewe hakuna kitu kingine, hakuna kitu kilicho zaidi ya Allah. Kwa hiyo yeye ndo dhahir. Wa anta albatinu, na wewe ndiye wasiri uliofichikana, falaisa dunaka shay, chini yako hakuna chengine chochote. Qala Sheikh Zada, amesema Sheikh Zada, waqad fassara sahibu al-Kashafi, aliandika tafsiri ya Qur'ani inaitwa Al-Kashaf, mtungaji wa tafsiri hiyo katafsiri neno al-batin biannahu ghairu almudrak bilhawas, ghairu mudrak bilhawas, Allah hawezi kufahamika kwa kupitia milango yetu ya hisia.
Hawas ni kama masikio. Hakuna mtu aliyesikia sauti ya Mungu anasema, labda tunavyosimuliwa Nabii Musa alikuwa anasikia maneno, lakini alikuwa anasikia maneno. Hawas ni macho tunayoonea, hakuna mtu aliyepata kumuona kwa macho yake mawili. Hawas ni pua, tunasikia harufu, hakuna mtu anayeweza akasema nimesikia harufu ya Mungu leo, yupo karibu, anatiritiri hapa karibu. Hawas ni ngozi, kuhisi, sema feeling hii hapa niko karibu ya Mungu, hakuna. Kwa hiyo hawezekani Allah kuthibitishwa kwa kupitia milango yetu ya fahamu. Wa huwa tafsirun, na hii ni tafsiri bihasbi tashahi yuayidu madhhabihi min istihalati ru'yati llahi fil akhirah. Na hii ni tafsiri ambayo inajengea ile misimamo yake yeye na watu wanaomkubali ya kuthibitisha kwamba Allah hata akhera haonekani. Hapa duniani hatumuoni na akhera pia hatumuoni, kwamba huyu leo ndo Mola wetu kwa dhati yake. Yeye anajiita mkubwa kuliko ulimwengu, na ulimwengu kuanzia ardhini mpaka mbinguni ni mkubwa sana, yeye mkubwa zaidi. Sasa atakuja kwenye eneo fulani, eneo jingine awe haonekani, hayupo, atajidhihirishaje? Hicho ni kitandawili, lakini kina mbishano wa wanawachuoni. Wengine wanasema haonekani Allah kama alivyosema mwenyewe, la tudrikuhul absaru, haonekanwi na macho, wa huwa yudrikul absara, lakini yeye ndo anayewaona viumbe aliyowapa macho, anawaona lakini wao hawatamuona. Na Nabii Musa aliposema rabbi arini anzur ilaik, Mola wangu naomba ujitokeze nikuone, nifanye nikuone. Qala lan tarani. Na hapo wanawachuoni wakasema harfu lan inakataa kwa sasa na muda wote ujao, at infinity, haonekani. Sasa hayo ni shekhe kaweka hapa, katunukulia tu maneno hayo ya Kashaf, akasema aliyaongelea katika upande huo. Walhaqu annahu ta'ala dhahirun biwujudihi, lakini kilicho sawa cha kweli cha haki ni kwamba Allah yupo dhahir kwa sababu ya uwepo wake. Yupo na kuwepo kwake tunathibitisha kwa kuviona anavyovifanya na anavisimamia bado. Kama havisimamiwi vingelikuwa vimeshapoteza mwelekeo. Batinun bikunhihi, lakini ni batin kwa sababu ya ule uhalisia wa umbile lake jinsi alivyo, hawezekani kuonekanwa, hatuwezi kumjua. Kwa hiyo kafichikana kwetu, hatuwezi kumuona yukoje. Dhahiri yupo kwa sababu anayoyafanya tunayaona, hata ikiwepo kule kuumbwa kwetu sisi wenyewe akatuwezesha, tunavuta pumzi, moyo ndani unapiga, damu inatembea, tunagonga msosi, tunapata ladha, afya zinaenda, anahuisha na kufisha. Haya tunayashuhudia na hakuna anaweza kukataa. Kwa hiyo yote haya ni dalili kwamba yupo anayeyasimamia. Yuko dhahir kwa anayoyafanya, lakini yuko batin, hatuwezi kujua umbile lake yukoje. Wa annahu ta'ala jami'un baina alwasfaini, Allah amejumuisha pamoja wasifu mbili hizo, azalan abadan, hizi sifa mbili kazikusanya pamoja milele, maisha yote ziko hivyo, yeye ni dhahir na batin. Wa huwa bikulli shay'in alim, na Allah anajua kila kitu, hachoki, hasahau, haghafiliki, hasinzii, halali, hapendelei, hadhulumu, yuko hivyo hivyo tangu huko mwanzo mpaka tunakoendelea, yuko hivyo hivyo tu, hatetereki, habadiliki. Wa huwa bikulli shay'in alim, Allah anajua kila kitu. Huwa taala, yeye Allah mtukufu, alimun bikulli dharratin fil kauni, ana elimu ya kujua kila chembe moja moja katika ulimwengu huu. La yazubu an ilmihi shay'un, hakuna chochote kinachopatikana kwenye ulimwengu huu kikawa hakipo kwenye ufahamu wake Allah.
Kwamba kuna vingine vinafanyika ana monitor anajua, vingine vinafanyika kinyemela havijui. Hakuna vikubwa wala vidogo, hakuna kitu kinachofanyika kikawa hakimo kwenye ufahamu wake Allah. Fil ardi wala fis samai, si hapa ardhini wala sio mbinguni. Kwa hiyo wewe hapa ukidhulumiwa, ukimuomba msaada, na aliyeko Ulaya na Marekani kadhulumiwa anamuomba msaada, wewe hapa una haja unamuomba akukidhie, na mwingine yuko Marekani ana haja anamuomba. Ulimwengu mzima wote wanacho hawana, wajinga wasomi, anawahudumia kwa wakati mmoja, na anajua nia zao, haja zao, bila ya kughafilika na hata mmoja. Huwa alladhi, yeye Allah ndiye ambaye khalaqa samawati wal arda fi sittati ayamin, ameumba mbingu saba na ardhi kwa muda wa siku sita. Hizi siku anazijua mwenyewe, kwa sababu sisi tunapima siku kwa mwenendo wa jua. Yeye kaumba mbingu na ardhi kabla hajaseti jua na mwezi na vinginevyo, akapima siku sita. Siku hizo anazijua mwenyewe, au kafanya kazi yake alafu akatuambia sisi kwa vipimo vyenu ni kama hizo siku sita zenu, wallahu aalam. Lakini anasema kafanya kazi ya kuumba mbingu na ardhi kwa muda wa siku sita. Khalaqahuma fi miqdari sittati ayamin, Allah ameumba mbingu na ardhi kwa kipindi chenye kukadiriwa kama siku sita hivi. Walau shaa, lakini kama angetaka, la khalaqahuma bilamhi albasari, angeliumba mbingu na ardhi dufa, kama kupepesa jicho. Inama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Allah akitaka lake kufanya hulifanya ndani ya muda mfupi, kwa kiasi cha mtu kusema neno kun, kukiamrisha kitu kuwa kitu fulani na kikawa kwa ile amri. Allah anafanya hivyo, lakini anatufundisha kwamba yeye alichukua a period of time, kiasi cha siku sita, akaseti hivi vitu, mbingu na ardhi na baina ya mbingu na ardhi na vitu vingine. Walau shaa la khalaqahuma bilamhi albasari, kama angetaka Allah angeumba mara moja tu kama kupepesa kwa jicho, mbingu saba tayari na ardhi tayari. Wa huwa tahqiqun liizzatihi, kauli hii ni uhakikisho wa nguvu zake alizonazo. Kwa nguvu zake na maamuzi yake kaamua kafanya hivyo. Wa kamali qudratihi, na pia anaakisi kwa kauli hiyo ukamilifu wa uwezo alionao, ana uwezo uliokamilika. Kama anna qaulahu, kama vile ambavyo kasema kauli yake Allah, ya'lamu ma yaliju fil ardi, anajua Allah yale yanayoingia ardhini. Ilaj ni kuingiza kitu ndani ya kitu chingine. Kwa hiyo ya'lamu, Allah anajua ma yaliju fil ardi, kile kinachoingia ardhini. Ardhi hupigwa na jua kama siku hizi za kiangazi ikawa kavu, halafu akashusha maji, ardhi ikanyonya maji. Kwa hiyo Allah anajua lita ngapi za maji zilishuka na zikaingia kwenye ardhi, wapi zipo anajua. Miti, mimea inapukusa mbegu, Allah anajua ni mbegu ngapi zimo katika ardhi za miti na mimea mbalimbali. Watu huwa wanalima wakatupa mbegu katika ardhi, anajua kila punje moja ya mbegu walioiweka mkulima kaweka mle ndani ya ardhi, na vinginevyo ambavyo sisi hatuvijui, Allah vipo vinaenda kwa ilmu yake. Yaalamu, Allah anajua ma yaliju fil ardi, kila kinachoingia ndani ya ardhi Allah anakijua. Tahqiqun lihikmatihi, na kauli hii anatuhakikishia hikma yake Allah ni mweledi anayejua vitu vidogo vidogo na vikubwa vikubwa kwa kina, kwa taaluma ya kina. Wa kamali ilmihi, na kauli hii pia Allah ameitumia kutufahamisha ukamilifu wa ujuzi wake, anajua kila kitu. Thumma stawa ala al-arshi, baada ya kuumba mbingu na ardhi kwa muda wa kipindi hicho cha siku sita.
Thumma stawa ala al-arshi, alafu mwenyewe akastawi kiutawala katika arshi yake. Wanawachuoni wanatuambia ardhi yetu hii si ya mviringo, lakini ipo angani, inatembea kwenye falaki yake. Na ardhi haiko peke yake, viko vingi angani vinatembea kwenye falaki zake. Hivi vinavyotembea kama ardhi na hizi sayari zenziwe nane, wataalamu wamezipa jina, wanaita solar system, zinazunguka jua moja. Hii solar system hapo angani ziko kwa mamilioni, na hizi solar system zinazotengeneza mkonga mmoja au ring moja, kilugha ya kiastronomy wanaita galaxy. Na hizi galaxies kwenye space ziko in millions. Zote hizi ziko chini ya mbingu ya kwanza. Vitu vyote ambavyo tukiangalia kwa telescope tunaviona kwa macho yetu viko chini ya mbingu ya kwanza. Sasa ujue hili eneo la hapa ardhini ni kubwa sana, kama kutoka eneo la chini ya mbingu ni kubwa, kama kutoka kwenye ardhi yetu mpaka lilipojua maili 93 milioni. Haya ni masafa madogo sana ukilinganisha. Hii ni solar system moja, kuna mamilioni ya solar systems yamekaa hapo, halafu mamilioni ya solar system yanatengeneza galaxies, na hizo galaxies ziko kwa mamilioni galaxies kwenye chini ya mbingu ya kwanza, kama alivyosema Allah, inna zayyana samaa dunya bizinatin alkawakib wa hifdhan min kulli shaitanin marid, nimeipamba mbingu iliyo karibu yenu, yani eneo lililo chini ya mbingu ya kwanza nimelipamba kwa mataa, ndio hizo sayari, nyota na vinginevyo, vyote viko chini ya mbingu ya kwanza. Eneo hili limepambwa kwa vitu hivyo. Kwa hiyo baada ya hivi vitu vingi vilivyochukua eneo kubwa, ndo unaikuta mbingu ya kwanza. Mbingu mwenyewe kazisifia sab'an shidada, kama kutoka hapa mpaka kwenye jua maili 93 milioni, na ni masafa madogo sana. Je, hiyo mbingu ina kina cha maili milioni ngapi kutoka chini mpaka juu yake? Ukiipita mbingu hiyo kuna open space tena kama hivi, masafa ya mamilioni mingi ya maili, ndio uikute mbingu ya pili. Hizi mbingu saba zimepangwa hivyo kwa masafa makubwa. Baada ya mbingu saba ndo kuna kursiyu. Vitu vyote viko kwenye oval shapes kama vimefunikana. Kuna kursi baada ya mbingu saba. Baada ya mbingu saba, mbingu ya saba kuna nafasi tupu, alafu ndo kuna kursi kubwa kuliko mbingu. Alafu baada ya kursi kuna open space, kisha ndo kuna hiyo arshi ya Rahmani. Sasa arshi ni kubwa kuliko mbingu saba na ardhi. Sasa thumma stawa ila al-arshi, thumma stawa ala al-arshi, halafu akakaa Allah, akastawi Allah juu ya arshi yake. Na hili pia watu wamejadiliana, wakasema Allah ni mkubwa, kwa hiyo kakaa juu ya arshi yake. Ukisema kakaa, ndo tunaenda kule kule katika kumshabihisha. Kama kakaa atakuwa ana mbele na ana nyuma, kaelekea wapi? Sasa akikaa huku nyuma ya mgongo wake anaona kama anavyoona mbele. Usimkadirie shepu. Wewe kasema yeye ni mkubwa zaidi, Allahu Akbar, tambua mkubwa, ujue ukubwa wa vitu vilivyo ndani ya elimu yako kwenye huu ulimwengu, halafu yeye mbakishie ukubwa uliobakia wote. Allah ni mkubwa zaidi. Kwa hiyo walipobishana wanawachuoni kuhusu hii neno istiwa, kuna aya katika Suratu Taha inasema arrahmanu ala al-arshi stawa, ndio hii thumma stawa ala al-arshi, arrahmanu ala al-arshi stawa. Wakaulizana kaifa taswiyatuhu, kaifa stiwauhu, hiyo kustawi kwake kwenye arshi kakaje?
Sasa mnaingia anga, sio haya mambo hayawahusu, hamjatakiwa haya kujua. Wakasema wengine wenye hikma, istiwaun maalumun walkaifiyatu majhulun. Istiwa, mtu akikwambia kastawi kwenye kiti chake, kwenye madaraka yake, istiwa ni jambo maalum tunalijua. Fulani kastawi kwenye mamlaka yake, kwenye kiti chake cha enzi, kwenye ofisi yake. Istiwa ni jambo maalum tunalijua, kastawi juu ya kiti chake. Lakini walkaifiyatu majhulun, kaifia hau, vipi, kakaje, hili jambo halijulikanwi na wala hatutakiwi kulitafiti, maana tutakufuru baadaye. Weelewa hivyo tu. Kaumba mbingu na ardhi, akaweka alivyoviweka kwenye maeneo hayo, thumma stawa ala al-arsh, alafu mwenyewe akastawi kwenye arshi. Istiwaun yaliqu bijalalihi, istiwa yenyewe inayofanana na utukufu wake mwenyewe, anajua kakaje. Min ghairi tamthilin wala takyifin, tunatakiwa tuamini Allah kastawi kwenye arshi yake bila ya kuwa na tabia ya kupiga mfano, kakaje, kaelekea wapi, hiyo arshi yake ikoje, ina miguu haina. Wala takyifin, wala hatutakiwi kaifa qaada au kaifa stawa, kakaaje, hatutakiwi kujua hayo. Ya'lamu ma yaliju fil ardi, Allah anayajua yale yanayoingia katika ardhi, yote yanayopenya yakaingia ndani ya ardhi Allah anayajua. Wama yakhruju minha, na Allah anayajua yanayotoka kwenye ardhi, miti, mimea na mazao mengine. Tunachimba gesi siku hizi, petroli na vitu vingine, vyote viko kwenye ilmu ya Allah. Vinavyoingia ardhini Allah anavijua, na vinavyotoka kwenye ardhi Allah anavijua. Ya'lamu ma yadkhulu fil ardi, Allah anayajua yanayoingia ardhini, min matarin wa aqwatin, kama mvua, maji ya mvua yale anayajua kiasi chake. Wa aqwatin, na anajua vyakula ambavyo ardhi inaingiza. Kuna vitu vinaingia katika ardhi ni vyakula vya viumbe, kabla sisi hatujavitambua kuwa ni vyakula vinaingia kwanza kwenye ardhi. Allah anajua nimeweka stoki ya kiasi gani kwa ajili ya viumbe wangu. Wama yakhruju minha, na Allah anayajua yanayotoka kutoka kwenye ardhi. Min maadinin, kama madini, wa nabatin, na mimea, wa ghairi dhalika, na vitu vingine vinavyotoka ardhini vinatoka kwa ilmu ya Allah. Wama yanzilu minas samai, na Allah anayajua yanayoteremka kutoka mbinguni. Wama yaruju fiha, na anayajua yale yanayotoka hapa yakapanda kwenda mbinguni, yanayoshuka kutoka mbinguni kuja huku anayajua, na yanayotoka huku kwenda mbinguni anayajua. Ai, maana yake wama yanzilu minas samai, Allah anayajua yanayoteremka kutoka juu. Minal arzaqi, kama bajeti za riziki za viumbe binadamu na wanyama. Kuna vitu vingine vinakuwa viko kwenye fomu ya kutokuonekana, lakini vinaletwa. Kama mtu anapolala na mkewe, hategemei kuwa nitapata mtoto usiku wa leo, lakini Allah keshapanga akuruzuku mtoto, utampata baadaye. Lakini anatinga kwenye ile jambo la starehe yako tu, Allah anakupenyezea riziki. Kwa hiyo riziki huletwa katika ardhi yetu hii kwa sababu ardhi ndio iliyoandaliwa ibebe mahitaji ya viumbe yote. Hayo mahitaji tunapotiliwa humo ardhini, sio wenyewe hatuyaoni, Allah ndo anayajua. Anayajua yanayotoka mbinguni, minal arzaqi, kama riziki za viumbe, wal malaikati, au malaika wake anapowatuma kuja kutekeleza mambo mbalimbali, wanashuka kutoka mbinguni, anajua. Warahma, rehema zake anazotaka kuwarehemu viumbe, sisi hatuzioni rehema za Mungu, lakini ye mwenyewe anapoleta rehema zake anajua kaleta nini. Wal adhab, na adhabu zake pia. Naweza kuwa katangaza mission ya kwamba kitongoji fulani kiadhibiwe. Mikakati ya kuitekeleza hiyo adhabu inaanza mapema, wenyewe hawajui, alafu siku na wakati muwafaka inatekelezwa tu. Anayajua Allah yanayoshuka kutoka mbinguni.
Wama yasudu fiha, na anayajua Allah yanayopanda kutoka huku chini yakenda huko juu mbinguni. Minal malaika, pia katika hao malaika ambao huja kutekeleza alafu wanarudi kupeleka mrejesho. Wal a'mali saliha, na amali za viumbe wanaofanya ardhini, kumbukumbu za rekodi zao zinapandishwa mbinguni. Sisi hatujui, Allah anajua kila kitu. Kakaulihi taala, ni kama kauli yake Allah alivyosema, ilaihi yas'adu alkalimu at-tayyibu wal amalu salihu yarfa'uhu, maneno yenu mazuri yanapanda kwenda kwa Allah kama mnapoomba dua, lakini amali zenu njema ndizo zinazoyanyanyua maneno. Hachukui maneno matupu. Maneno yenu muyatie kwenye vifungashio, pekeji nzuri, na pekeji ya maneno yenu ni amali njema. Na ndio maana mtu hutoa sadaka au hufanya jambo la kheri, alafu baada ya kufanya hiyo kheri amali, ndo akafungamanisha amali ile na dua zake au maombi yake. Wa huwa ma'akum aina ma kuntum, na huyu Mola wenu yuko pamoja nanyi popote mlipo. Hayuko mbali na sisi, yuko pamoja nasi popote tulipo, vyovyote tulivyo. Wa huwa ma'akum, Mola wenu yuko pamoja nanyi aina ma kuntum, popote mulipo. Kwa hiyo ukifanya jambo lako, angalau wakati mwingine uone haya, Mungu ananiona. Popote ulipo yupo. Huwa jalla waala, Allah mwenye utukufu na cheo cha juu, hadirun ma kulli ahadin biilmihi wa ihatatihi, Allah yupo kwa elimu yake, anajua kila kinachofanyika na anakihifadhi kumbukumbu ya kila kinachofanyika. Qala Ibn Abbas, amesema Ibn Abbas, huwa alimun bikum, Allah Mola wenu anakujueni vizuri nyinyi waja wake, ainama kuntum, popote mtakapokuwepo. Waqala Ibn Kathir, Ibn Kathir naye amesema huwa raqibun alaikum, Allah anakufuatilieni. Hajaweka hapo kwamba hajui mnachofanya, anakufuatilieni, anafuatilia mambo yenu. Shahidun ala amalikum, Allah mwenyewe ni shahidi juu ya yale matendo mnayoyatenda. Achilia mbali malaika aliyowakilisha kutunza kumbukumbu za matendo yetu, yeye mwenyewe Allah pia ni shahidi. Kuna mambo hata malaika hawayajui, lakini Allah mwenyewe anayajua, na siku ya Kiyama atatuonyesha wakati wa hukumu. Haithu kuntum, popote mtakapokuwepo Allah yuko nanyi. Wa aina kuntum, popote mlipo Allah yuko nanyi. Vyovyote mlivyo, popote mlipo Allah yuko pamoja nanyi. Min barrin wa bahrin, mukiwa nchi kavu Allah anawaona, mukiwa baharini Allah anawaona. Fi lailin au naharin, ikiwa ni wakati wa usiku Allah anawaona, ikiwa ni wakati wa mchana Allah anawaona. Sawa'un minkum man asarra alqawla wa man jahara bihi, kwenu nyinyi ni sawa sawa yule anayenong'ona na mwenzake maneno yake akayatoa kwa siri, ni sawa sawa na yule anayefunga amplifier akasema hadharani. Kusikia kwa Allah anavyosikia maneno ya jahara ni kule kule anavyosikia maneno ya siri. Waman huwa mustakhfin billaili wa saribun binnahari, pia Allah anamjua yule anayefanya mambo yake kwa kujificha, kwa kunyatia kwenye kiza cha usiku ili asionekane. Yule anamuona kama anavyomuona anayefanya mambo yake mchana kweupe. Huo ndo uwezo wa Allah. Fil buyuti, mkiwa kwenye majumba yenu, awil qifari, au mkiwa sehemu nyingine za faragha mmejificha zaidi ya kwenye majumba. Aljamiu fi ilmihi ala sawa, vyote hivi vitakuwa vipo katika ilmu ya Allah sawa sawa. Aliyechimba shimo lake tunnel ndani ya ardhi, ndani ya milima, akajificha huko kizani, anafanya vitu vyake, yule Allah anamuona kama anayemuona aliyopo uwanjani wakati wa jua kali. Haathiriwi na kiza na mwangaza kwa kuona kwake, wala haathiriwi na sauti kubwa na ndogo katika kusikia kwake. Anasikia sawa sawa wanaonong'ona na wanaosema sana, na anaona sawa sawa wanaofanya kizani na kwenye kweupeni.
Yasmau kalamakum wa yara makanakum, Allah anayasikia maneno yenu yote mnayoyasema na anaona location zenu mnapokuwepo. Wa ya'lamu sirrakum wa najwakum, Allah anajua siri zenu na minong'ono yenu. Wallahu bima ta'maluna basirun, na isitoshe Allah anayaona yote mnayoyafanya. Raqibun ala a'mali al-ibadi, Allah anazifuatilia amali za waja wake. Muttaliun ala kulli saghiratin wa kabiratin, anavijua vyote vinavyofanyika vidogo na vikubwa. Kwa leo inshallah tuweke hapo, tutakuja kuendelea katika aya inayofuata kwenye darsa ijayo insha Allah. Aya nne zinatosha hizo leo. Sabaha lillahi ma fi samawati wal ardi, vinamsabihi Allah vitu vyote vya mbinguni na vyote vya ardhini. Wa huwa al-azizul hakim, na yeye Allah ni mwenye nguvu na mwenye hikma. Lahu mulku samawati wal ardi, ni wake ufalme wa mbinguni na ardhini. Yeye ndo mwenye kutasarrafu katika maeneo hayo anavyotaka mwenyewe. Yuhyi wa yumitu, yeye ndiye anayehuisha na kufisha. Anavileta viumbe kwenye uhai na vingine anaviondosha kwenye uhai, anavifisha. Kazi hiyo anafanya Allah. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, na Allah ni muweza juu ya kila kitu. Huwa al-awwalu wal-akhiru, yeye ndiye wa mwanzo na ndiye wa mwisho. Wadhahiru wal-batin, na yeye ndiye wa dhahir na ndiye aliyefichikana. Wa huwa bikulli shay'in alimun, na Allah yeye kila kitu anajua. Huwa alladhi khalaqa samawati wal arda, Allah ndiye aliyeumba mbingu na ardhi. Fi sittati ayamin, kwenye siku sita. Kaumba mbingu na ardhi kwa kipindi cha siku sita. Ya'lamu ma yaliju fil ardi, huwa alladhi khalaqa samawati wal arda, yeye ndiye aliyeumba mbingu na ardhi. Fi sittati ayamin, kwa kipindi cha siku sita. Thumma stawa ala al-arshi, alafu akastawi kwenye arshi yake, akatamallaki kiutawala, kiuendeshaji kwenye arshi yake. Ya'lamu ma yaliju fil ardi, anayajua yote yanayoingia ardhini. Wama yakhruju minha, na anayajua yanayotoka ardhini. Wama yanzilu minas samai, na anayajua Allah yanayoteremka kutoka mbinguni. Wama yaruju fiha, na yanayotoka hapa chini kwenda huko mbinguni, yanayoshuka na yanayopanda yote yanayajua. Wa huwa ma'akum aina ma kuntum, na yeye Mola wenu yuko nanyi popote mlipo, vyovyote mlivyo. Wallahu bima ta'maluna basir, na Allah ni mwenye kuona yote mnayoyafanya. Wallahu a'lamu. Ala hadha alqadri yaqifu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alayna innaka anta tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Waghfir lil mu'minina wal mu'minati wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.